Kile anachokifanya ni matokeo ya kilichopo ndani yake. Kwa hiyo kile kitendo anachokifanya hatukitazami kwa binadamu anatazama kama ndio dhambi hiyo, kwamba mtu amekosea, lakini kiroho dhambi ni kile kilichomsukuma huyo mtu kwenda kufanya alichofanya. Hiyo ndio dhambi. Kwa hiyo ishara ya kwamba huyu mtu ndani yake kuna dhambi sasa inaonekana kwa uthibitisho wa yale anayoyafanya. Japo kibinadamu watu wanaamini kwamba matendo ndiyo dhambi, lakini kiroho matendo sio dhambi. Dhambi inaanzia ndani ya moyo, alafu dhambi ikishakomaa inavaa sasa kitu kinachoitwa matendo au mwili, alafu inampeleka mtu kwenye tukio lenye matokeo ya dhambi.